Katika mwambao wa bahari, na Waswahili wa Uswahilini wanasema Kiswahili kilianzia pwani. Mimi ni Shamsa Danga, mtetezi wa lugha ya Kiswahili. Karibu sana katika kipindi hiki adimu, adhimu na muhimu cha kudurufu miaka 60 ya uhuru sambamba na maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Anayetimiza ahadi ya Kiswahili ndio Mswahili.
Mswahili ni yule ambaye mazazi yake na makuzi yake ni ya Uswahilini.
Nayo cheti hapa hapa pamoja na hii naandika maneno ambayo sifahamu.
Mzungu katuhasimu, katuweka kiganjani, zimetutoka fahamu, si watu ni hayawani. Hata lugha yetu tamu kusema hatutamani.
Kiswahili kimekuwa kwa sasa kinatambulika kama lugha ya biashara, lakini mpaka kukua kwa Kiswahili kufikia hapa, wapo ambao wamechangia Kiswahili chetu kukua na kutambulika. Yupo mzee wetu maarufu anaitwa Amiri Sudi Andanenga almaarufu Sauti ya Kiza. Mzee wetu huyu alikuwepo tangu enzi ya Nyerere, alikuwepo tangu enzi ya uhuru, mpaka siku ya uhuru anasema alitunga shairi.
Naishika karatasi na wino wangu ni rembe, ni rembe jimbo la Kusi, wasome wa Unyanyembe, Unyanyembe kwa Watusi, kunako nyumba za tembe, Tanganyika aipambe, Nyerere awe raisi. Hili ndio shairi la kwanza nilitunga katika mashairi yangu niliyotunga kusherehesha katika kutaka urais wa Tanganyika awe Nyerere.
Pamoja na kuwa ana matatizo ya uoni, mwenyewe anapenda kuitwa kipofu, lakini matatizo yake ya uoni huo hayamfanyi iwe changamoto kwake kwa kuto kuongeza juhudi za kuchangia Kiswahili. Endelea kuwa nami, twende tukamwone pamoja Amiri Sudi Andanenga almaarufu Sauti ya Kiza ana lipi la kutuambia kwenye Kiswahili.
Kiswahili ni lugha kubwa, kongwe, tukufu, ni lugha maarufu. Andanenga si jina langu, Andanenga ni lakabu. Lakabu hii ilitumika mpaka ikawa ni jina tu, lakini sasa ni lakabu, si jina langu maarufu. Kutokana na lakabu hii Andanenga kutoweka, ikaja lakabu nyingine hiyo inaitwa Sauti ya Kiza. Na hii Sauti ya Kiza, lakabu hii imekuja baada ya mimi kuondokwa na uoni wangu, ndio ikawa kwa nikapata lakabu ya Sauti ya Kiza. Naitwa Sauti ya Kiza kwa sababu naongea hivi nikiwa mwenyewe niko kizani. Nimeanza kuwa kipofu tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1976, ndio siku yangu ya kwanza kuwa kipofu. Nyuma ya hapo nilikuwa naona na maozi kama kawaida.
Baraza la Sanaa la Taifa BAKITA kazi yake kubwa ni kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kwa sasa tupo katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru na lugha ya Kiswahili. Je, mtaalamu ana lipi la kutuambia? Tulipotoka, tulipo sasa na tunapokwenda, miaka 60 na lugha ya Kiswahili.
Baada ya kupata uhuru tunaweza kusema lugha ya Kiswahili ndipo hasa ilipoanza kutangazwa kama lugha inayotumika bungeni, lakini pia lugha ambayo inatumika kufundishia shuleni.
Tumefikia malengo pia kwa maana ya kutambulika kwa roho yetu. Najua utamaduni ndio roho ya taifa. Utamaduni ni pamoja na lugha. Taifa ambalo halina lugha halina utamaduni.
Malengo yako ya aina mbalimbali. Kuna malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo tunaweza tukasema malengo ya muda mfupi yanaweza kuwa yamefikiwa kwa sababu vijana mbalimbali ambao walipitia katika mfumo wa elimu sasa hivi wako katika sekta mbalimbali za nchi wanafanya kazi. Kwa mfano mimi nimesoma kitabu chake, lakini sasa hivi mimi ni mhadhiri. Kwa hiyo pengine tunaweza kusema kwamba malengo yametimia, yamefikiwa kwa kuzalisha vijana wa nchi hii ambao wanaweza kutumikia sekta ya lugha ya Kiswahili na taaluma yake kwa ujumla.
Mimi naamini kwamba Kiswahili kama lugha ni bidhaa. Ni bidhaa kwa sababu ili umtawale mtu lazima kwanza Uingize lugha yako ndani ya kichwa chake. Ukienda kwa nchi ambazo ziliwahi kutawala wenzao, lugha yao ndio kisu chao, ndio mpini wao wanaokamatia. Ukienda katika nchi ambazo ziliwahi kutawaliwa na wajomba, basi wao mpini wao ni lugha ya wajomba. Ili aonekane amesoma, lazima azungumze lugha ya wajomba, avae nguo za wajomba, atembee kama wajomba. Hiyo ndio athari ya kutawaliwa.
Mwalimu Julius Nyerere ndio wa kwanza ni katika hao walioweza kututoa katika minyororo, ni yeye pamoja na marehemu Shekhe Bwana Abedi Amani. Yeye pia alishirikiana na Tanganyika ili kutumia lugha ya Kiswahili mpaka kuweza kutukomboa sisi. Huko ndio tulikotoka sisi. Wakati huu sasa hivi lugha ya Kiswahili inajulikana kimataifa.
Kiswahili kimekuwa na kauli mbiu tofauti tofauti tangu miaka 60 mpaka sasa. Kwanza tulianza Kiswahili kama lugha yetu ya amani, mshikamano na umoja. Tukatoka tukasema Kiswahili lugha ya ukombozi. Sasa tumetoka tuko kwenye Kiswahili kubidhaisha Kiswahili kwamba sasa kama ni amani tunayo, kama ni ukombozi tumeshakomboa wenzetu wa Afrika, takriban nchi zote ziko huru, lakini sasa Kiswahili kitupatie pesa. Kwa hivyo tuko kwenye kubidhaisha Kiswahili.
Tano itukuwe. Mimi nimeweza kuwa mshairi mwaka 1954, wakati huo ninasoma darasa la 6 shule ya kati kule Kilwa. Na ushairi ni rafiki ya ushairi, ni lugha ya shairi nalotunga. Natunga kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimetamalaki katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu ushairi huwezi kutunga bila kuwa na lugha. Kama lugha ya Kiswahili huijui, huwezi kutunga lugha, huwezi kutunga shairi.
Huko nyuma tukifundisha vijana wetu tunawaambia wakoloni walisaidia kukuza lugha, lakini walikuwa na malengo yao, si kwa makusudi kama ilivyokuwa baada ya kupata uhuru. Baada ya kupata uhuru, serikali inatangaza kwa dhamira kabisa, kwa dhati kwamba sasa lugha ya Kiswahili tunaitumia bungeni, lakini pia tunaitumia katika kufundisha vijana wetu. Kana kwamba haitoshi hiyo, mwaka 1967 serikali inaanzisha Baraza la Kiswahili la Taifa. Tunakuwa na taasisi ambayo itasimamia lugha yetu, pamoja na kusema kwamba lugha ni lugha tunaitumia, lakini lazima tuwe na Kiswahili ambacho kinafanana miongoni mwa Tanzania.
Shairi moja nilitunga shairi niliandika nyege ni kunyegezana, nyegeza ni kunyegeze. Shairi hilo lilizua mzozo mkubwa sana. Gazeti la Uhuru lilikuwa linaongozwa na Sada na Abdul Kandoro, ndio anatafita mashairi na kuruhusu ili litoke, ili litoke, ili lisitoke. Nikamwambia nyege ni kunyegezana ni msemo wa Kiswahili, si maana yake kwamba hiyo mnaitamka ninyi. Ukisoma kama we mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, nyege ni kunyegezana, maana kupa ni kupeana. Lakini ndivyo dadavua neno hilo na likakubalika ndani ya makamusi. Mimi nikaona sikutukana. Nisema na Kiswahili safi kabisa, sanifu kabisa.
Ili kujiepusha kuyaendea mambo kichwa mchungwa na kuhakikisha dakika zetu hizi tunazitumia kwa murwa, tutajumuika na weledi wa Kiswahili ambao wamekitumia kitabu cha Mzee Amiri Sudi Andanenga.
Huyu Amiri Sudi Andanenga mimi ni sahibi yangu, rafiki yangu wa kweli kweli, na ni mtu mzima kuliko mimi, lakini tulifahamiana katika masuala haya ya fasihi, haswa katika fasihi ya ushairi. Wakati ule alikuwa anaandika mashairi kwenye gazeti la Uhuru, lakini kilichotuweka ukaribu zaidi hoja zake anapozungumza hoja, na ndio maana hata mashairi yake yanakuwa matamu, kwa sababu si mashairi tu makavu makavu ya kelele kelele, ni mashairi ambayo ameyasheheneza hata mathali za semi, kuna methali, kuna vitendawili. Sio ile shairi kavu ukilisoma kabisa unaona nazi, basi anazungumza tu nazi mpaka makumbi. Yeye anaweza kuzungumza nazi lakini ukafikiria ni embe.
Kweli zihi ya ubongo ijapokuwa ukufi, yashinda pishi uongo.
Au jazila alafi. Kweli kwa Mungu ndo lengo, kwa Mungu ndo lengo la kukupa hati safi.
Ninamfahamu, namuita mzee Andanenga kama mshairi maarufu. Mshairi maarufu hasa hasa kupitia kitabu chake cha Diwani ya Ustadhi Andanenga, ambacho ni miongoni mwa vitabu vya mwanzo kabisa ambavyo viliingia katika mtaala wa elimu Tanzania na tulisoma tukiwa shuleni. Mashairi yake yalisaidia kutufundisha masuala mbalimbali ya maisha, lakini pia kama unavyojua ni kitabu ambacho kimetusaidia sisi wengine kutufikisha hapa tulipo, kwa sababu tulisoma na tukafaulu. Kwa hiyo mimi ninamfahamu kama ni mshairi maarufu, lakini pia ni mtu ambaye ametoa mchango mkubwa katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili Tanzania kitaaluma, si kama lugha tu, lakini kitaaluma, kwa sababu kitabu chake kilikuwa sehemu ya mtaala wa elimu Tanzania. Kila msifia chake humpa heri manani, na kila mpiga teke Mungu huyo humlani. Akawa duni na pweke, hawi juu wala chini. Tusifu utamaduni wetu wa Kiafrika.
Mtu mtunzi wa mashairi na tuseme wenye sifa sana.
Kilichovutia kwa Andanenga ni ule, sijui niseme ni mkasa, sijui labda niseme ni mtafaruku. Miaka ya 70 kukawa na washairi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wao wanaanza na mtindo mpya wa mashairi, mashairi ambayo sio ya vina. Sasa kuna watu wanakuja wao kwa uteuzi wa maneno na maneno ambayo yanakidhi kufikisha ujumbe kwao ni ushairi bila kuangalia vile vina. Sasa Andanenga akazua mgogoro na wale kwa sababu yeye alikuwa anaamini ushairi ni lazima uwe na vina. Uwe na vina na uweze kughani na ufanye uteuzi na uwe na vitu vingine kama ile mkarara, yani kurudia maneno ili uweze kupeleka ujumbe wako ule uliokusudiwa. Sasa tangu kipindi kile Andanenga akafahamika kama mshairi ambaye kwa kweli alichangia sana kukuza lugha ya Kiswahili. Na kana kwamba haitoshi, Baraza la Kiswahili la Taifa wakawa wanamtumia pia katika vipindi vyao vya redio.
Mimi vitabu nilipotunga mpaka sasa hivi nimetunga vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa Diwani ya Ustadh Andanenga, imepitiwa na kudodolewa na kuelezwa maelezo mengi sana na marehemu Jumane Mayoka. Yeye ni Mswahili mzuri sana, alikuwa katika Waswahili wazuri. Ukiniambia nitaje Waswahili wazuri sana, sitaacha kwa nitaja Mayoka. Hii ni kitabu ambacho kimesomeshewa katika shule za nchini humu.
Kitabu hiki utangulizi wake amefanya.
Na Bahari ya Elimu ya Ushairi imetanguliwa na Rais wa pili wa Tanzania Sheikh Ali Hassan Mwinyi, ndio aliyo kirambaza kitabu changu cha Bahari ya Elimu ya Ushairi. Humo ndani utaona mantiki zake na ukubalifu wake aliyoutoa. Bahari ya Elimu ya Ushairi inafundisha taaluma ya lugha ya Kiswahili pamoja na ushairi wenyewe, kwa sababu ushairi ni elimu peke yake ambayo inatakiwa kuwa na umakini na kumakinika kuweza kutunga ushairi. Nchi ambazo mimi vitabu vyangu vinasomwa, nchi kama Ujapani utakuta vitabu vyangu wanasoma huko, Uingereza utavikuta. Kitabu changu kimoja kinasoma Rwanda, wanasomea Kiswahili. Kitabu changu kimoja nacho ni Diwani ya Ustadhi, utakuta wanasomea kule, wanasomesha lugha ya Kiswahili. Mimi kufaidika kifedha sifaidiki, lakini faida yangu naona kubwa sana kuweza kukitangaza Kiswahili katika nchi hizo wanazotumia vitabu vyangu.
Sita, ni noti sita hizi tu basi, unaandika mambo yote ya dunia. Mpaka leo ninaandika mashairi, mpaka leo. Sisi vipofu, kuna mashine zangu maalum naitwa Perkins Braille. Hizo ni mashine maalum kwa ajili ya sisi vipofu. Unaandikia humo, unasomea humo Korani, Kiswahili, vyombo yote unaandikia kwa kutumia mashine hizo za wasio ona wanaoita siku hizi, lakini sasa ni unaita blind.
Mzee Andanenga tunamuenzi kwa namna fulani. Moja labda ambayo tunaifanya tukiwa na shughuli zetu za Kiswahili, huwa anapewa mwaliko rasmi, lakini pia tukifanya usanifu, tukisanifisha maneno ya Kiswahili. Ukumbuke kwamba Andanenga pamoja na kusoma Kiswahili, sina hakika kwamba alisoma kwa kiwango gani, lakini kule kuwa mzao wa Kiswahili kunatosha tu kuwa amali ya jamii katika kuvuna au kupata maneno mengi ya Kiswahili. Kwa hivyo kwenye kutafuta kusanifisha maneno, wale ndio wazee ambao mkiwa na wageni mmewalika watano, lazima watu wanasema mzee Andanenga amemwalika. Kwa hivyo tunawaenzi kwa namna hiyo.
Kiswahili kimefundishwa na Waswahili, na Waswahili wamepata Kiswahili ndani ya Uswahili wenyewe humu humu katika nchi yao, na ndimo walivyojifundisha Uswahili na Kiswahili chao. Sisi wenyewe tumejifunza ndani ya Tanzania yetu, ndani ya nchi yetu, mpaka tumejua Kiswahili na kukikuza kama hivi kilivyo hivi sasa. Lugha na tabia ya kuzaliwa. Lugha ni maneno yanayozaliwa.
Katika lugha yoyote ile kuna lugha inayoharibiwa kwa sababu ya lugha za misimu. Kuna lugha za misimu inakuja sasa hivi, baada ya muda fulani inapotea, imeshapotea.
Bado mimi najifunza kila siku, nasoma na ni wananchi. Ninayo cheti hapa hapa pamoja na hii naandika maneno ambayo sifahamu, lakini naona tuseme wanapanua na kusitawisha lugha sana na zaidi na zaidi.
Lakini kuna lugha za biashara ambazo zenyewe haziwezi kuharibu lugha ya Kiswahili kama kweli inasomeshwa. Unakwenda hotelini unasema naomba chai moja na harage moja. Hivi chai moja unahesabu vipi? Lakini mwenyewe wa hoteli anajua chai moja harage moja maana yake ni kipimo cha chai kikombe na kipimo cha sahani. Mimi nasema hii lugha watoto wakisikiza muziki sana au wakisikiza sijui hizi ngano hizi inaweza kuathiri watoto, lakini kwa muda mfupi sana. Kwa mimi nataka niseme tu kwamba namna ya kulinda lugha yetu isipotee ni kuhakikisha kwamba inapangiwa taratibu za kutosha mashuleni ambako ndio chimbuko la elimu yoyote ile.
Anayetimiza ahadi ya Kiswahili ndio Mswahili, sio anayepotosha. Huyo sio Mswahili. Tunaona kesho saa 7 unafika saa 9, huyo sio Mswahili. Mswahili saa 9, saa 9 ndio huyo Mswahili.
Mswahili yupo na ni mkazi wa maeneo haya pwani na ndio mwenye Kiswahili chake. Mswahili ni yule ambaye mazazi yake na makuzi yake ni ya Uswahilini, na Uswahilini ni mwambao wa pwani yote ya Afrika ya Mashariki, kuanzia Kismayu, Barawa kule kule Somali mpaka Pemba, Unguja. Hawa mimi nawaita Waswahili. Lakini mwingine anayejua Kiswahili hakatazwi, anataka kujifunza akajifunza, lakini hawezi kudai kuwa Mswahili kwa sababu utamaduni wa Kiswahili hatakuwa nao, na huo utamaduni wa Kiswahili ndio ambao mimi nauita Uswahili. Sasa kama mimi hapa, mimi Mudhiri nazungumza Kiswahili, lakini mimi ni Mswahili kindakindaki wa kutoka Uswahilini, na mimi nina Uswahili, naishi katika utamaduni wa Kiswahili.
Kilichobadilika sasa hivi ni kwamba ni namna ambavyo kazi za kifasihi zinaifikia jamii. Enzi zile ilikuwa ni vitabu.
Vitabu, wakati mwingine pia tunasikiliza vipindi vya redio. Kuna watu walikuwa wanasoma mashairi, vipindi vya mashairi redioni, Radio Tanzania. Sasa hivi hakuna, vitabu havisomwi. Kwa hiyo mara nyingi vijana wanashinda kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, labda Twitter na kusoma kwenye Google.
Bahati mbaya tu tulionayo ni kwamba zamani vitabu vilikuwa vingi kwa sababu kwenye mitaala ya shule walikuwa wanaruhusu watu binafsi kuandika vitabu. Kwa hivyo tulikuwa na hao wachapishaji wengi. Sasa hivi mitaala ya shule inafanywa na idara ya mitaala ya Wizara yenyewe ya Elimu. Kwa hivyo hata wachapishaji wale wamekuwa wavivu kutunga nini, kufanya nini, kuchapa vitabu. Katika mazingira hayo, hicho ni kikwazo kingine kinachelewesha Kiswahili kupanuka na kufikia malengo tunayoyataka.
Serikali naiomba ijue sana kwamba ina dhima kubwa kukitangaza Kiswahili. Na Kiswahili kinatangazwaje? Wakitangaza Kiswahili kupitia kwa Waswahili. Waswahili wengi sasa hivi ni wasomi, Waswahili wasomi. Lakini kuna sisi kina Andanenga, kina mzee Andanenga na watu wengine Waswahili halisi. Tumekipata Kiswahili kwenye uhalisia, tunakijua. Watu wachakure chakure kututafuta sisi kuweza kukieleza Kiswahili chenyewe hasa.
Kama kuna mali tumewezwa ni kwenye elimu. Elimu yetu ikibadilika, tukiimwaga ile elimu, tukifanya overhaul kwenye mitaala, lakini tukatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, sisi tunalolitaka la miaka 60 litawezekana. Na hili si jambo la miaka 10. Tukiamua miaka yetu 4 ya shule za msingi, 4 ya sekondari, 3 ya chuo kikuu, tayari tumemaliza kila kitu.
Kwanza mtaala wa elimu unatakiwa kuweka tena mkazo wa mashairi, kwa sababu wanafunzi wakishafundishwa wakaona umuhimu wa mashairi, wale wataenda mtaani pia wataenda kusambaza taarifa, kusambaza hizi taarifa muhimu nzuri za kifasihi. Lakini pia kama ambavyo nimesema, kwa sababu sasa hivi watu wanasoma zaidi kupitia mitandao ya kijamii, washairi na wasanii kwa ujumla wanapaswa wabadilike, waelekeze nguvu zao katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano sasa hivi washairi wafungue akaunti za Twitter, sio Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube, waweke kazi zao kule ambako, yani maana yake ni kwamba wasanii na washairi wawafuate watu, waifuate jamii kule iliko.
Waandishi wa vitabu, watunzi wa kazi za fasihi wanatengeneza kazi zenye ubora kwa sababu kuna chombo kinachosimamia lugha. Ukiandika kwa mfano kama ni mwandishi, lazima ulete andiko lako Baraza la Kiswahili la Taifa. Hapa tunapitia lugha na hasa kwenye idara hii ambayo upo ya lugha na fasihi. Baadaye tunatoa ithibati ya cheti kwamba sasa lugha iliyotumika ni lugha fasaha ya Kiswahili. Kwamba katika kauli mbiu ya kubidhaisha Kiswahili ni vyema tukawa makini na lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu sisi tunazungumza Kiswahili, tunajidai kwamba tunazungumza Kiswahili, lakini hiki Kiswahili tukienda nje tunasema sisi ndio Waswahili. Kinakidhi? Tunaposema tunabidhaisha Kiswahili, tuwe na Kiswahili fasaha. Kama mtu neno ni mrabaha, analitamka mrahaba na anarudia mara mbili tatu kwenye taarifa yake mwanzo mpaka mwisho anasema mrahaba. Sasa unaangalia umakini uliokosekana huu. Ni sawa sawa na kwa waandishi wa habari, mtu anataka kusema neno kuahidi, anasema kuhaidi. Ukizungumza kiongozi, watu wanakusikiliza kwa sababu wanajua kuna vitu vya maana unataka kuvisema. Sasa wanapojifunza makosa, hii inakuwa Waswahili wanasema ni mtihani.
Tunakichezea chezea Kiswahili, tunakitangaza Kiswahili, lakini wenyewe Kiswahili hatukitaki kukitumia.
Kama viongozi wanaanza wenyewe kubananga lugha hiyo, badala ya kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili, lugha sanifu, wanaanza kwanza kuchanganya lugha. Kuchanganya lugha, anaweza kuzungumza mambo mazuri kabisa, lakini akafikia mahala pale tunasema hapa ndio kwenye jambo lenyewe, ndio kwenye pointi yenyewe ile ambayo wanatakiwa wasikilizaji waijue. Akatumia neno la Kiingereza.
Usipozungumza yes yes mzungu kalafenesi hivi, unaonekana hujasoma. Basi hata ukienda bungeni, ukienda utakuta mtu anazungumza maneno mawili anachanganya Kiingereza. Mwambie achanganye yote sasa mpaka mwisho, hawezi.
Sasa huu ni ukoloni tu, na mimi nikaamua kutunga shairi kwamba kama kuna mali tumewezwa ni kwenye elimu. Tukakumbatia elimu kutoka kwa wakoloni ambayo yatugharimu kutuweka mashakani. Kwa nini tujidhulumu kuishi na zimwi ndani? Ni maamuzi magumu ndio mwarobaini.
Lakini pia mashairi na kazi nyingi za kifasihi zimechukuliwa kama ni mambo yaliyopitwa na wakati kwa kweli. Kwa hiyo nadhani kuna juhudi za makusudi ambazo zinapaswa zifanye kurudisha hadhi ya kazi za fasihi katika jamii, kwa sababu fasihi inasaidia kujenga jamii kama ambavyo nimesema, kurekebisha maadili. Huwezi kuambiwa na baba na mama muda wote na kaka na mjomba. Wakati mwingine wasanii kupitia kazi za fasihi wanasaidia kuinyoosha jamii kwa mawaidha mbalimbali yanayotolewa.
Nashaka kuwa tumestafidi vya kutosha, bali na kuzinduana kuwa mchele hauwi wali hadi uwekwe jikoni. Basi shime kwa kila mmoja wetu, tuendelee kuenzi na kukitangaza Kiswahili chetu. Chambilecho cha Waswahili wanasema, kijinga na kijinga washa moto. Tukutane tena muda mwingine.